Tulipofika katika eneo la Malindi tuliweza kufanya mambo mengi, mojawapo ni kuonana na kijana wetu kwa jina akiitwa Haitham, kijana ambaye alionyesha bidii yake ya kazi na akatuonesha mradi wake ambao alikuwa akiuendesha, isipokuwa tu mradi wake kama huu ulikuwa hauna nguvu. Lakini alhamdulillah tulipofika katika mji wa Malindi tukaweza kwenda kumpelekea amana ili iweze kuitia nguvu au kuutia nguvu mradi wake kama huu, na amana yenyewe ni shilingi 28,000. Shilingi 10,000 zilitoka kwa kijana wetu kutoka katika eneo hili hili la Kibokoni, na 18,000 zikatoka kutoka kwa kikundi cha kina mama kutoka Oman, ambao wao waliweza kumpatia Sheikh Yusuf pesa kiwango fulani. Katika pesa hizo shilingi 18,000 tukaweza kumpatia Haitham. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki kina mama kama hawa na awabariki Waislamu wote wale ambao wanachangia ili kuhakikisha vijana wetu, mamama zetu na watu wote kwa jumla wameweza kusaidika na kuweza kusimamia majukumu yao katika maisha yao.
Inshallah, katika siku kama ya leo tumeweza kumletea 28,000 inshallah, ambayo tutarajia itaweza kumsaidia ndugu yetu Haitham na ajiendeleze, manake pia ako na fikra nyingi zaidi kama biashara ya kuuza muhogo na chipsi.
Assalamu alaykum.
Kwa hivyo inshallah tutarajia kwamba hii amana ambayo tutafikishia hivi sasa itakuwa ni sababu kwake yeye kufungukiwa zaidi katika maisha yake. Na 28,000 kama hizi, 10,000 imetoka kwa kijana mmoja upande wa Kibokoni Mombasa, aliyemkabidhi Ustadh Muhammad Abu Shuraim, akamwambia kabisa hii 10,000 nataka iende kwa Haitham. Kadhalika tuko na 18,000 ambayo tumepata katika zile pesa tulipokea kutoka Oman kwa wale grupu ya wanawake wanamtumia Sheikh Yusuf Abdu, ambayo tumeeleza vipi tumeweza kutumia zile pesa katika makta aliyofanya ndugu yetu Ustadh Muhammad Abu Shuraim. Kwa hivyo zilizobakia ni hizi 18,000 ndio tukaweka pamoja na 10,000 ya yule kijana kutoka Mombasa, ndio zikawa 28,000.